We have to tell each other the truth as Kenyans. Now, truth ni kwamba we are not doing well as a country in governance, and we probably are settling to the reality kwamba jamaa wamechukua mamlaka kwa njia ambayo walitumia. Na mimi nasema hivi, uchaguzi kama itakuwa 2027, naomba tuushinde mwaka ujao 2024. Because hawa jamaa wame yani ushuru kila mahali, karibu hata hewa wameuza. Wanauza hewa inaitwa carbon sink, hewa. Uniamini, wameuza na wamechukua pesa wakaweka mfukoni. Unaona hii msitu wenu ya Iveti hapa, hewa safi hii miti yenu ya Iveti aume angi memetheosia mbesa na ku Dubai, inaitwa carbon sink. Ulimwengu una majangili wa aina nyingi sana. There are people who are selling, amini usiamini, biashara ile kubwa ulimwenguni ni ya kuuza hewa. Na tayari hewa yetu imeuzwa, carbon sink. Every forest. Na mbio mimi nimeona hapa, nilikuwa namuuliza Mheshimiwa Robert, ndio miti ikiwa ni eucalyptus kama ikifika umri gani lazima ikatwe, ingine ipandwe. Lakini kwanza unawauliza wenyeji ambao wamechunga hii miti miaka yote, eh? Mtu anapatiwa kandarasi kutoka Nairobi anakuja kumaliza forest yenu hapa, and you get nothing for it. Therefore I'm saying even the forest service, misitu yenyewe should be I don't know when the ones who are negotiating Constitution 2010, we should devolve our forests. Misitu mahali watu wako ni misitu yao waitunze. Lakini ikiwa ni mtu ako Nairobi Forest Service anauza hewa yetu. I'll give you an example. Chyulu Hills, Chyulu, kwako mheshimiwa, Chyulu. Do you know how much was paid to Kenya Wildlife Service in 2022? Mwaka wa siasa. Amini usiamini, Kenya Forest Service, sorry, Kenya Wildlife Service, because that they say ni Chyulu ni kwao, all right? Na ni kwa watu wa Makueni, walilipwa 2 billion shillings. Kwa hivyo nataka mjue hiyo biashara ndio wale walaghai wengi wanajua dunia inadanganywa, because ukiangalia mlima Mount Kilimanjaro ambao tunatoa maji, Kilimanjaro ikiharibika basi maji hatutapata maji Notoresh kila mahali, kila Mount Kenya theluji yake ikipotea hata Sekura hatutapata maji. Uwezi ukatumia wakati mgumu kama sasa, na kama wewe ni kiongozi wa nchi, wakati dunia nzima iko na shida, particularly African countries na Kenya hii, alafu badala ya kuwapatia watu angalau afuani kwa kupatia stimulus packages, kama kusema watoto wasome bila kulipa karo, wewe unatoa ushuru hata zaidi. You cannot in times of depression, because tulisikia kutoka kwa Waziri Ndung'u wa serikali ya Kenya Kwanza, anasimamia fedha, akakubali kwamba this country is in a the economy is in a depression. We are all in a depression. Then I asked him, in a situation like this, how can you overtax people? Yanatoka Kenya yanahamia Tanzania, na wewe unasema utatafutia vijana kazi. And so this is the result. Mkisikia kwamba wizi umezidi, ni kwamba vijana hawana njia ya kujimudu, ndio wanaiba kwa sababu hakuna nafasi za kazi. Wanaotaka kuajiri wameenda, wamehamia Tanzania, wengine Uganda. I don't know whether you noticed Mheshimiwa Mule, Mheshimiwa Mbui yesterday, the road to Busia, matruck, yale marodi ya kubeba mafuta, you could count them. A month ago yalikuwa yanafurika, lakini sasa Uganda mafuta yake wamepindua njia, wanatoa kutoka Tanga, Dar es Salaam kuelekea Uganda. Na ile even that economy peke yake ya hiyo malori imehama, imeenda Tanzania. Vijana hawana kazi, madriver, long distance driver sasa wana shida. A lot of them are Kenyans, and people are assuming things are okay. Naona nifike hapo.